Sabe duzingurure Bibiliya zacu.
Kitabu kile cha Isaya,
Igitabo kijya ca Yesaya.
Sura ile ya 6
Yesaya igice ca 6.
Na mstari ule wa kwanza
Yesaya 6 ku murongo wa mbere
hadi mstari wa 6
kugeza ku murongo wa 6. Ndasoma ngo byanditswe mu izina rya Yesu Kristo.
Au 7.
Muri Bibiliya y'Ikirundi ndangamajambo iravuga ngo ihamagarwa rya Yesaya. Mu mwaka umwami Uziya yatanzwemo, nabonye umwami Imana avyagiye abantu baba muri ayo ico gihe.
Maana wanaishi wana wa Mungu waishio katika maeneo hayo.
Kuko haca habaho abana b'Imana babaho muri aho hantu baba.
Kwa sababu hiyo wanakuwa sio watu wa kawaida.
Kubw'ivyo rero n'abana abantu basanzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Alipofariki,
Igihe umwami yarapfuye,
na swala la wanadamu kufariki
ka ikijanye n'abana b'abantu gupfa
halina mkubwa, halina mdogo, halina mwenye cheo, halina asiye na cheo.
ntikigira umukuru kandi ntikigira Ntikigira ufite igiti cyangwa utagira igiti.
Mauti inajitegemea na mauti inamfika kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu chini ya jua.
Iryo riritandukanije. Kandi urupfu rushikira umwe ari we wese yaremwe n'Imana munsi y'ijuru.
Yesu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Lakini sasa wanadamu wengine wanaweza kuwa vizuizi vya wanadamu wenzao kutomwona Mungu.
Ariko rero abana b'abantu barashobora kuba intambwe
Kutomwona.
Yesu ashimwe.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Wanadamu wenzako ama mwanadamu mwenzako anaweza kawa sababu sisi tukamwona Mungu, Na kwa sababu inakuwa hivyo na Mungu amekutamani ili uje muone Mungu, wakati mwingine anamuondoa.
Umwana w'umuntu mugenzi umuntu mugenzi wawe arashobora kuba impamvu ituma utabona Imana. Kandi kubera biba bibaye uko, Imana kugira ngo Mu kindi gihe Imana Uko nyene ukwiye.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kuna wanawake wengine wamezuiliwa na waume zao kutomwona Mungu.
Hariyo abandi bagore bamaze gukorwa n'abagabo babo, Bazibiwe n'abagabo babo kutabona Imana.
Yesu asifiwe.
Yesu kutazobona Imana.
Hao ni wengi chini ya jua, mpaka ndani ya kanisa wamo watu kama hao.
Abo ni benshi munsi y'izuba, kandi no mu ishengero barahari bameze.
Lakini pia sio hayo tu, vipo vitu vingi watu wanavyoviangalia, wengine vinakuwa ni sababu ya kutomwona Mungu.
Ariko si ibyo gusa, hari ibintu byinshi abantu baraba, abandi bishobora kuba impamvu yo kutazobona Imana.
Maisha kama hayo yapo.
Ubwo buzima nk'ubwo burahari.
Mwingine na biashara zake atamwona Mungu kulingana na biashara zake.
Kandi ntazobona Imana bivanye
Mwingine amesoma sana, ana elimu ya juu,
Uwundi kumbure yize rwose, afise yize kugeza kure, ariko ku bw'ibyo muri we hari Ariko igikorwa kiba yaracyanduje.
na kwa sababu hiyo ndani kuna kiburi, ameichafua. Na kwa sababu Mungu sio mwingi wa hasira, hawezi kunyang'anya huduma haraka.
Kubera ko Imana idafite ishavu Imana ntishobora kukwaka igikorwa n'ingoga,
Mtu huduma hiyo inamzuia kumwona Mungu.
Ariko icyo gikorwa kikakuzibira kubona Imana.
Mambo hayo yapo chini ya
Ivyo birahari munsi y'izuba.
Tufanyeje ili tuje tumuone Mungu?
Tuze dukore iki kugira ngo tubone Imana?
Yesu asifiwe wapendwa.
Yesu ashimwe bene data.
Tufanyeje ili tuje tumuone Mungu?
Tuzokora iki kugira ngo tuze tubone Imana?
Lazima kuiondoa miungu iliyoko mbele yetu.
Ni ngombwa dukure ibigirwamana biri imbere yacu.
Lazima kuondoa kiambaza cha ukuta
Ni ngombwa dukure uruzitiro rw'igihome kugira ngo wicare neza n'Imana.
ili ukae vizuri na Mungu. Lazima unyenyekee, lazima utulize moyo wako, lazima ukae vizuri na Mungu, lazima udharau kwanza maisha yako, alafu umpatie Mungu maisha namba moja, alafu umpatie Roho Mtakatifu namba moja.
Ni ngombwa uce bugufi. Ni ngombwa uture Ni ngombwa wicare neza n'Imana. Ni ngombwa ubanze ukengera ubuzima bwawe, hama ucuhereze Imana, Hama ucurekera
Hapo utalingana na mbingu.
Aho uzogeja
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ryawe rihimbazwe.
Na niseme jioni ya leo, uangalie sana maisha ulionayo, asikufanye kuwa kipofu, mtu ambaye hatamwona Mungu.
Reka mvuge kuri uyu mugoroba, urabe neza ubuzima ufise, ntibutume uba impumyi, Ukazoba umuntu utazobona Imana.
Angalia mbele yako kuna nini, na uangalie unaishije, na inatakiwa uishije, Alafu uangalie juu, Yesu anakuja na mawingu.
Raba imbere yawe hari iki, cyangwa urabe ukuntu ubayeho, kandi bikenewe ubeho gute. Hama uce uraba hejuru, Yesu ariko arazana n'ibicu.
Neno linalosema Yesu anakuja na mawingu, maana yake ni kwamba atakuja na jeshi la watakatifu wengi,
Ijambo rivuga Yesu arazana n'ibicu, gisigura ngo azozanana igitero cy'abagororotsi
atakuja na jeshi la watakatifu wengi, idadi ya watakatifu walioko huko
azozanana n'igitero cy'abagororotsi benshi, igitero cy'abagororotsi bari hariya
hawana hesabu.
Kidufashe cyane.
Yupo mtu mwingine anasema,
Hariho undi muntu ariko avuga,
tangu nimesali Bwana,
kuva aho nasengeye,
huyo Yesu anamsema hajarudi.
uwo Yesu bavuga ko atarigera aza.
Ngoja asubuhi yupo kanisani,
Ku gatondo ari ku isengero,
jioni yupo kwake anakufahamu.
ku mugoroba ari hahandi yimenyera.
Nikwambie hivi, wapo watu ambao wametafuta wokovu
Reka nkubwire ni hariho abantu barondeye agakiza
mpaka kwa mauti, hata mbele ya upanga hawako tayari kuacha wokovu.
kugeza no ku rupfu, mbere y'inkota, badashobora guheba agakiza.
Nchi zetu hizi zina amani na zina ruhusa.
Ibi bihugu byacu bifise amahoro kandi zirarekura.
Tunawashukuru viongozi wetu,
Turashimira abarongozi bacu,
tunazishukuru serikali zetu, bado wana nafasi ya kutoa uhuru na watu wanaomtafuta Mungu.
turashimira na leta zacu, baracanafise umwanya wo gutanga ubwigenge, abantu bakarondera Imana.
Unaingia kanisani kwa uhuru wako, lakini napenda nikwambie jioni ya leo, zipo nchi nyingine mpaka dakika hii tena za Afrika, watu hawaingii kanisani kushika Biblia mkononi ni vigumu.
Ukinjira mu ishengero ufite umwidegemvyo. Ariko barakubwire kuri uyu mugoroba, hari ibindi bihugu kugeza iminota kandi zo muri Afurika abantu batwinjira amashengero, udafata Bibiliya mu maboko idakunda.
Leo wewe unaingia kwa uhuru, tena uko vizuri, hakuna anayekubugudhi.
Ariko wewe uno munsi winjiye widegemvya kandi umeze neza, nta n'umwe akugora.
Kumbuka wenzio wana shida.
Ibuka abandi bafite ibibazo.
Akipatikana na Biblia mkononi tu
Bamusanze afite Bibiliya mu ntoki gusa, aca ko inkota, inkota icira.
ni upanga unapita shingoni. Lakini hao hao wanasema hivi, kuliko nimwache Yesu, kuliko nifanye dhambi, bora wanifute niondoke.
Ariko abo nyene baravuga bati hako noheba Yesu, hako nokora icyaha, ni ngombwa banyice nimvireho.
Lakini leo wewe hapa unasema nikienda nisipoenda yote ni sawa.
Ariko uno munsi wewe uvuga ati nja gusenga ntaja gusenga byose birabasha.
Na unapofika muda unaenda hizi Afrika ya Kati na Afrika ya Mashariki,
Muri ibi bihugu byacu, Afurika yo hagati na Afurika y'ubuseruko,
serikali zetu Mungu azibariki.
leta zacu zagire.
Ni muhimu tuiziombee serikali zetu, ni muhimu tuwaombee mapresidenti wetu na serikali zetu kwa kitengo hiki tu.
Ni ngombwa dusengera amaleta yacu, ni ngombwa dusengera abaperezida bacu na leta zacu. Muri iki gisata gusa iki,
Ndiyo maana nchi hizi zina amani
nicyo gituma ibi bihugu bifite amahoro mu izina rya Yesu.
katika jina la Yesu. Wametoa nafasi, nafasi ya kumwita Mungu.
Baratanze umwanya, umwanya wo guhamagara Imana.
Usipoteze nafasi hiyo.
Ntutakaza ku kanya,
Muondoe Uzia mbele yako,
kuraho icyo kisirikare, kuraho uzi imbere yawe.
muondoe Uzia mbele yako. Namshukuru kijana wangu, akasema watu wana injili za kuhubiri na nyimbo za kuimba, toa ubarikiwe ununue.
Ndashimira umusore. Byose birasanzwe munsi y'izuba, ariko ndakubwire nti igitangaza cya mbere ni ukwihana icyaha, ni ukwihana icyaha, no gukizwa.
Lakini nikwambie hivi, muujiza wa kwanza ni kutubu dhambi, ni kutubu dhambi, ni kuokoka. Haleluya, ni kuokoka uje muone Mungu.
Amen. No gukizwa kugira ngo uzobone Imana.
Yesu asifiwe.
Yesu
Mambo ya kutoa na kubarikiwa
ibyo byo gutanga ugahezagirwa,
nikifundisha neno la Mungu tu
iyo ndigishije ijambo ry'Imana gusa,
kwa mujibu wa neno na Roho wa Bwana akakubali neno,
Bivanye n'ijambo ry'Imana na mwebwe Imana agashingira inayo iryo jambo,
hata nisipowaambia toweni mbarikiwe,
naho nobabwira ngo tanga muhezagirwe,
watu watatoa kwa muda wao na watabarikiwa.
abantu bazotanga kandi bazohezagirwa,
Maana aliyesimama ni nabii wa Bwana,
kuko uhagaze ni umuvugishwa n'Imana,
na midomo yetu ina mamlaka katika jina la Yesu.
kandi iminwa yacu ifite gutegeka ubushobozi mu izina rya Yesu.
Tumepewa mamlaka katika jina la Yesu.
Twahawe ubushobozi mu izina rya Yesu.
Kwa hiyo tukitamka neno linakuwa.
Rero iyo tuvuze ijambo ricariba, izina ry'Uhoraho
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
nirihimbazwe.
Yesu asifiwe.
Yesu ubutumwa bwa Kristo Yesu.
Watu watubu dhambi zao na waje wamuone Mungu katika hilo.
Abantu bihana ibyaha byabo kandi bazobona Imana. Muri ibyo ibyicaye neza, abantu ni ngombwa bahezagirwe, abantu ni ngombwa bahezagirwe.
Likikaa vizuri, watu lazima wabarikiwe, watu lazima wabarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Juzi juzi nikawaambia sitawahubiri injili ya kisasa.
Sinababwiye ati sinzobabwira ubutumwa bugezweho.
Nikawaambia injili ya kwanza ni kutubu na kwenda kumwona Mungu.
Ubutumwa bwa mbere ni ukwihana no kuzoza kubona Imana.
Uliye na tatizo mahala, ondoa tatizo lako.
Ufite ikibazo hanaka, kuraho kijya kibazo cyawe.
Na leo nataka niwabariki katika Jina la Yesu.
Kandi uyu munsi ngira ndabahezagire mu izina rya Yesu.
Nasikia mbingu zinaniamuru kuwabariki.
Ndiko ndumva ijuru rintegeka kubahezagira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Baada ya maneno ya Mungu na baada ya watu kutengeneza maisha yao,
Maze kurangiza amajambo y'Imana, ni umwanya wo
baada ya watu kutengeneza maisha yao,
abantu bahejeje kwitunganya ubugingo bwabo.
nikawaambia mnaohitaji mapikipiki njoni,
Cyangwa ndababwira ati abantu mukeneye amamoto nimuze, abantu mukeneye imodoka nimuze.
mnaohitaji magari njoni. Nasikia kuwabariki.
Ndiko ndumva kubahezagira.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Watu walikuja wengi tu, wengi tu.
Abantu baraje benshi uwo munsi, benshi,
Kitu cha ajabu nilichokiona,
ariko ikintu gitangaje nabonye,
nafikiri ni kama miezi 3 ambayo imepita.
nibaze hamaze kurengana amezi 3 gusa,
Yawezekana huu ni mwezi kama wa 4.
birashika ukwezi ukaba kugira kane.
Nimeona watu wameanza kununua mapikipiki kwa wingi.
Nabonye abantu batangura kugura amamoto ku muvuduko.
Kidogo kidogo wakija kanisani siku ya Jumapili,
Mu mwanya muto batanguye kuza ku rusengero,
unakuta kwenye uwanja wa kanisa mapikipiki yamejaa.
ukaca usanga harya ku kibuga cy'urusengero amamoto aruzuye.
Sasa wote wakawa wanashangaa, wanasema hivi mzee ndio alikuwa ametufungia ama ni nini?
Abantu baca batangura gutangara, baca bavuga ati Mutamaga niwe yatuzibiye tugura amamoto cyane, kuko kuva amaze gutegeka gusa akavuga, twaciye twumva twuguruwe,
Maana tangu alipotamka tu tumesikia kufunguka, na wengine tayari tuko mbioni,
kandi abandi nabo turiko turahigana,
na wanaojiandaa kununua magari wanajiandaa.
kandi n'abariko baritegura kugura amamodoka bariko bariteguye.
Sikuwahubiria habari ya toa ubarikiwe ujenge magorofa, lakini niliwaambia habari ya utakatifu,
Sinababwiye ngo nimutange ngo muhezagirwe, ariko nababwiye ku nkuru yo gutungana ku bijanye n'ijambo rya Kristo.
habari ya neno la Kristo. Haleluya!
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwaambie watu wa Rumonge
Ndifuza kubabwira abantu bo mu Rumonge yuko ibi bihe turimo
kwamba nyakati tulizo nazo tuondoe viambaza vya ukuta mbele yetu.
dukure ibisirika by'impome imbere yacu.
Yesu yuaja na mawingu.
Yesu ariko arazanana n'ibicu.
Yesu anatutamani.
Yesu aratwifuza.
Mbingu mpya inatutamani na nchi mpya inatutamani, na huko tutaenda na kazi tulizozifanya.
Ijuru rishya riratwifuza, n'isi nshaje iratwifuza, kandi iyo tuzojana n'ibikorwa twakoze.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kazi tulizozifanya hazitabaki hapa, tutainuka nazo, tutakwenda nazo.
Ibikorwa twakoze ntibizosigara ngaha, tuzohagurukana nabyo, tuzojana nabyo.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, amen.
Kazi tulizozifanya tutakwenda nazo, lakini ujenge magorofa yatabaki.
Ibikorwa twakoze tuzojana nabyo, ariko ibijanye n'amayetaje bizosigara, ariko ibikorwa wakoze uzojana nabyo.
Uwe tulizofanya tutakwenda nazo, na ndiyo maana wengine, haleluya, wengine watang'aa kama jua.
Na nicyo gituma abandi bazokwakaka nk'inyenyeri, abandi bazokwakaka nk'izuba.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Uhoraho rihimbazwe, izina ry'Uhoraho rihimbazwe.
Waliomtumikia Mungu na waliotengeneza maisha yao, walioacha dhambi zao, halafu wakamtumikia Mungu, watang'aa kama mwangaza wa jua.
Abakoreye Imana, abateguye ubugingo bwabo, abareka ibyaha byabo, hanyuma bagakorera Imana, bazokwakaka nk'izuba, abandi bazokwakaka nk'inyenyeri.
Wengine watang'aa kama nyota. Haleluya!
Amen.
Wengine watang'aa kama mwezi.
Abandi bazokwakaka nk'ukwezi.
Kila mtu na alivyotumika.
Umuntu wese kuko yakoze.
Pete zetu zitazidiana na taji zetu zitazidiana.
Kandi n'ibitsibo byacu bizoba bitandukanye. Ibitsibo byabo
Zitakuwa na hadhi kama ya cheo cha urais
bazoba bafite grade nk'igrade y'umuperezida.
huko tulikokwenda Yerusalemu.
Hariya turiko turaja Yerusalemu, hariho n'abandi ibitsibo byabo bivanye n'uko bakoze ibikorwa ngaha mw'isi bizoba n'urugero nko kuba nka guverineri.
Na kuna wengine taji zao kulingana na walivyofanya kazi huku duniani zitakuwa na level ya kuwa mkuu wa mkoa. Kuna wengine taji zao kulingana na walivyomtumikia Mungu, taji zao zitakuwa na level ya ukuu wa wilaya.
Hariho n'abandi ibitsibo byabo bivanye n'uko bakoreye Imana, ibitsibo byabo bizoba bifise niveau nk'iya musitanteri.
Mmoja tu akiwepo hapa, karibia Rumonge, wilaya yote ya Rumonge
Uwundi ari ngaha hafi nka komine yose ya Rumonge cyangwa intara yose,
ama mkoa mzima, taji ya mwanaume huyu mmoja tu, watu wote wataishi chini yake, maana ile taji ikang'aa, itatumika.
igitsibo cy'umugabo umwe gusa, abantu bose bazoba munsi yiwe. Kuko kino gitsibo kizokwaka bivanye n'uko yakoze.
Mtumikie Mungu kabla haujafa, maana kifo kinakuja, wala hautaishi milele duniani.
Korera Imana utarapfa, kuko urupfu ruraje. Uzobaho ibihe bidashira mw'isi, urupfu ruzoshika.
Kifo kitafika tu. Tumika kabla ya wakati wako.
Korera mu gihe cyawe kitaragera, kura
Ondoa kiambaza cha ukuta.
Jina la Yesu.
Mukureho mu izina rya Yesu.
Nikuulize katika jina la Yesu, uko tayari kumwondoa Uzia mbele yako?
Reka ndakubaze mu izina rya Yesu. Uriteguye gukuraho Uziya mbere yawe?
Uko tayari kumwondoa Uzia mbele yako?
Uriteguye gukuraho Uziya imbere yawe?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya!
Amen.
Maisha unayoishi yanaweza kuwa ni ukuta wa Uzia, yanaweza kuwa ukuta wa Uzia, na kwa sababu hiyo watu wamekuwa hoi hoi kanisani.
Ubuzima ubayeho burashobora kuba ari uruhome rwa Uziya, ukaba uruhome rwa Uziya, kandi ku bw'ibyo abantu bamaze gukongera kongera mu ishengero.
Huwaga tunalaumu sana kwa kizazi hiki.
Turakunda gutunga ikoma cyane kwa kino gihe.
Matendo ya miujiza kwa kizazi hiki ni machache sana,
Ibikorwa by'ibitangaza kuri uru rungano ni bike rwose,
na Mungu hatutumii watumishi wake.
kandi Imana ntikidukoresha twebwe abakozi bayo.
Mungu amenyamaza sana.
Imana yihoreye rwose.
Hivi niwaulize, mnafikiri kizazi hiki ama kizazi kile cha kwanza
Reka ndababaze, mwibaza ko uru rungano cyangwa rwa rungano rwahera
walikuwa ni watakatifu sana,
bari abagororotsi rwose,
ama walikuwa ni tofauti na sisi,
cyangwa bari batandukanye na twebwe,
ama kuna wamungu wawili waliowaumba wale wa kwanza na sisi kizazi hiki?
cyangwa hari imana zibiri? Hari Imana yaremye babandi ba mbere n'iyaremye ababubu.
Kanisa, ndivyo mnavyofikiri.
Shengero, niko mubizi?
Kwa hiyo mnataka mniambie kwamba Mungu aliyemuumba Eliya,
Mugomba kumbwira ko Imana yaremye Eliya,
yule aliyeangusha moto, Mungu aliyewaumba mitume akina Paulo na akina Petro,
wa wundi yamanura umuriro, Imana yaremye intumwa ba Pawulo na ba Petero, niwe yaremye twebwe?
ndiye aliyetuumba na sisi?
Yego.
Kama ni yeye, mbona hakuna miujiza inayofanyika?
Nimba ari we, ko atabitangaza tubona muri twebwe?
Leo hii watu wamekata tamaa, hata hapa hapa ndani ya kanisa hili watu wengi wamekata tamaa na wengi wamerudi nyuma.
Uyu munsi abantu bamaze gucika intege, n'aha nyene mw'ishengero aha nyene abantu benshi bacitse intege, kandi benshi basubiye inyuma.
Yes.
Menshi yacitse intege, kuko iyo baravye
Maana anapoangalia hata homa haiondoki.
ni homa. Kubera iki ibintu by'agaciro byo gukiza mu mashengero yacu byagoranye? Nyine bafitaniye bafise urugero rwa
Kuna watumishi wa Mungu ambao ni level namba 1,
hari abakozi b'Imana bari ku rugero rwa mbere, urwo rugezo ni urwo nyene, kandi ntibashobora kubaruka mu by'impemu, kubera ko Bibiliya ivuga ukurwana kwacu ntabwo ari ukw'inyama n'amaraso,
level yao ni hiyo na hawatoki hapo. Hao ni watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni kushindana katika na falme za giza
ariko ni ukurwana
zenye nguvu na zenye mamlaka.
n'ubwami bw'impemu zifite ububasha n'ubushobozi.
Tunapigana nazo katika ulimwengu wa roho.
Turarwana nazo mu buryo bw'impemu.
Wanatakiwa kanisa lenye nguvu, levo zote zimo, kuanzia namba 1 kwenda namba 2 kwenda namba 3 kwenda namba 4, zimekamilika ndani.
Ritegerezwa ishengero, ishengero ry'inkomezi, kugira ngo ibyo bigero byose bibemo, guhera kuri nimero ya mbere kugeza nimero ya kabiri, nimero ya gatatu n'imero ya kane, zose zibemo.
Sema amen.
Vuga amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ni madhabahuni, inatakiwa iwe hivyo,
Habe ari kuri altari, bitegerezwa kuba uko.
maana tukiwa ni watumishi namba 1,
Ubushobozi ku bisigo bifite nimero ya mbere, ibyo tuzogwana nabyo kandi bizotumvira kandi azogenda.
hayo tutashindana nayo na yatatii na yataondoka. Namba 2, hata useme kwa jina la Yesu hayatoki.
Ariko nimero ya kabiri, nawe bavuga mu izina rya Yesu ntiyasohoka.
Wapo wahubiri wengine
Hari abandi bavuga butumwa
anawadanganya watu, anawaambia nikisema jina la Yesu
akaja abwira abantu bati: "Mvuze mu izina rya Yesu ngo nta kidashoboka, byose birashoboka."
hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana ukisema jina la Yesu. Eti ndivyo unavyoamini, ndivyo unavyofikiria, eh?
Niko wemera, niko wibiyumvira, Eh?
Sawa,
No? Niko wiyumvira. Ganishe reka bagwane.
tuwapambanishe wapigane haraka haraka kwa macho, nani atapigwa?
Niko gushinda ninde?
Eh?
Uza gushinda ningoga na ningoga ninde?
Nani atapigwa? Eh? Haya, njoo baba.
Kabiri, tubaravye mu maso y'inyama n'amaraso, tubaniganishije n'ingoga na n'ingoga, ninde yotsinda?
Tukiwaangalia kwa macho ya damu na nyama, tukiwapambanisha haraka haraka, nani anaweza kapigwa? Haraka haraka, huyu hapa yuko tayari kumpiga huyu, maana huyu ni mkubwa kuliko huyu.
N'ingoga na n'ingoga, uyu ngaha araco ariteguye gukubita uyu, kubera ko arareshe gusumba uyu,
Alafu naona amepanda hewani,
Kubera iki?
Huyu ni mrefu, alafu misuli imekubali, pamoja na kwamba wote ni wanaume.
Uyu ni Gasongo, kandi urabona ko yuzuranye, Nubwo bose ari abagabo.
Sikiliza nikwambie, usije ukasema kwamba mimi nikiwa mtumishi kila vita ninaiweza, nina nguvu zote.
Umviriza ndakubwira, ntuzuvuge ngo jewe iyo ndi umukozi intambara yose ndayishoboye, mfite imbaraga zose.
Sivyo unavyofikiri.
Si uko bimeze.
Nikiwa Mkristo kanisani, kwamba ili mradi nimeokoka, sivyo unavyofikiria hivyo.
Ndi umukristo mw'idini ni nakusanyikijijwe, si uko wiyumvira.
Kinyume chake, fungukeni katika jina la Yesu, fungukeni katika jina la Yesu, mkamtafute Mungu.
Igishushanyo cyabyo, mwuguruke mu izina rya Yesu Kristo, murondere Imana, izina ry'Uhoraho rihimbazwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Mapepo, sio kila pepo utakalolikemea linakuwa.
Ibisigo, si igisigo cyose ushobora kugenda ushobora gusenga kikagenda.
Sio kila pepo.
Si igisigo cyose.
Yawezekana levo yako ni namba moja, yawezekana levo yako ni namba moja.
Birashika urugero rwawe ni nimero ya mbere.
Sasa kupigana na pepo namba mbili ni kazi kubwa.
Rero kurwana n'igisigo nimero kabiri biragoye.
Namba ile yenyewe ndio haisemwi.
Namba ikane yo niyo udashobora no kuvuga.
Unaposema kwa jina la Yesu linakuangalia
Uvuze mu izina rya Yesu bicara kuraba, uca umenga uriko uragwagaza, ntinashobora no kuvamwo.
ni kama unalitekenya, wala halitoki. Na haya yamesababishwa na nini?
Kandi byatumwe n'iki?
Ndani ya makanisa yetu akina Uzia ni wengi.
Mu mashengero yacu ba Uziya ni benshi.
Si kwamba watu ni wazinzi ndani ya kanisa, si kwamba ni wazinzi peke yake ndani ya kanisa,
Si ukuvuga ngo abantu ngo basambanyi ngo nibo buzuye amashengero gusa.
lakini kuta za Uzia ni nyingi ndani ya kanisa,
Impome za Uziya ni nyinshi mu mashengero, hariyo n'abantu bacitse intege.
mpaka watu wamekata tamaa. Nilipokuwa nimepumzika, nilisikia mbingu zinaniambia,
Igihe nari naruhutse, numvise ijuru rimbarira:
nenda ukawaambie watu wangu wamekata tamaa,
genda ubwire abantu banje bacitse intege,
na ujumbe ninaousema juu yako,
kandi ubutumwa mvuze kuri wewe, wewe wa muntu wa mu Rumonge uriko uranyumviriza,
mtu hapa Rumonge unayenisikiliza, na zaidi sana ni kanisa hili, watu wamekata tamaa, watu wamekata tamaa.
cyane cyane ishengero, abantu bacitse intege, abantu bacitse intege.
Uzia amekutesa, umekata tamaa.
Uziya wacitse intege.
Ni nani aliyekwambia ukate tamaa?
Ninde yakubwiye gucika intege?
Haya unayoyaona ni ya muda mfupi, yanapita.
Ibyo uriko urabona iby'akanya gato birarengana.
Acha kukata tamaa, inuka upya katika jina la Yesu.
Reka gucika intege, haguruka izina rya Yesu.
Acha kukata tamaa, acha kukata tamaa.
Reka gucika intege, reka gucika intege.
Yesu Kristo ni hai, Yesu Kristo ni Bwana.
Yesu wacu, Yesu wacu ni Imana.
Sema amen, sema amen, sema amen, sema
Vuga amen, vuga amen, vuga amen.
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 Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Igihe nari masengesho ndiko ndabaza Imana, nararonse iyo nkuru,
Nilipata taarifa hiyo na mimi niliogopa kwa kweli.
kandi naje ubwaje naratinye rwose.
Sasa nitawahubirije watu waliokata tamaa
None nza kubwira ubutumwa kutabona bacitse intege.
ninachokiona katika ulimwengu wa roho?
Icyo ndiko ndabona mu buryo bw'impwemu, nako mvuze nti kuri uyu mugoroba
Lakini nasema hivi, jioni ya leo nimekuja toka mbali na kuletea taarifa hii.
ndaje kuzana inkuru yuko
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
udakwiye gucika intege, udakwiye gucika intege, ntucike intege.
Yupo Mwokozi wako, yupo Mwokozi wako, yupo Yesu wa Nazareti.
Oh, ari umukiza, ari umukiza Yesu w'i Nazareti.
Haleluya!
Yeah.
Atawarudishia matumaini waliokata tamaa,
Azokongera kuzana ibyiringiro ku bacitse intege,
atawafufua waliokufa katika jina la Yesu.
azozura abapfuye mu izina rya Yesu Kristo.
Sikiliza nikwambie,
Umviriza ndakubwira, kwiyubara n'amajambo jambo,
walijihadhari na vitabia tabia vya ovyo ovyo,
bakwiyubara n'ubugesongeso bw'akabaka, bariyubara cyane n'ibyo bintu,
walijihadhari sana na vitu kama hivyo, walitafuta sana utakatifu.
baguma barondera ukwezwa.
Ndiyo maana Mungu aliwatumia.
Nicyo gituma Imana yabakoresha.
Leo si kwamba Mungu yule alishakufa.
Uyu munsi si ukuvuga ngo ya Mana yarapfuye.
Hatuna Mungu anayekufa na Mungu anayeishi.
Ntidufite Imana ipfa, dufite Imana ibaho,
Tunaye Mungu mmoja tu, Mungu mtakatifu aishiye milele,
dufite Imana imwe gusa, Imana yera ibaho ibihe bidashira,
na tabia yake yeye ni mtakatifu.
kandi ingeso yayo ni yera,
Anataka kanisa liwe takatifu ili utukufu wake uonekane juu yetu.
kandi yifuza ko ishengero riba iryera kugira ngo ubwiza bube kuri mwebwe.
Niwaambie wana wa Mungu,
Reka nababwire bana b'Imana,
kanisa tumeishusha hadhi ya Mungu.
ishengero twamaze guta agaciro k'Imana,
Kanisa tumeishusha hadhi ya Mungu.
ishengero twamaze kumanura agaciro.
Kanuni ya Mungu Kutuleta duniani.
Amina.
Nilikuwepo juzi hapa Kigoma mjini.
Mu minsi iheze nari ngaha i Kigoma mu gisagara.
Nilikuwa na mikutano, niliunganisha safari ya kuja huku. Nimemaliza mkutano Kigoma mjini na panda gari la kuja huku.
Namejeje igikorane mu Kigoma mu gisagara ncanza ngaha.
Niliona Mungu anawafungua watu isivyo kawaida.
Nabonye Imana ibohora abantu mu buryo butangaje.
Niliona madaktari kabisa original,
Nabonye abaganga kandi original,
madaktari kabisa wa mkoa,
abaganga kandi bo mu ntara,
ni daktari lakini yuko hoi,
n'umuganga ariko yarakubititse,
hawezi kujitetea, hawezi kujitetea, shida imembana.
ntashobora kwirwanira, ingorane yamufashe.
Nimeona wanakuja kwenye ibada yangu pale.
Nkaca mbona aje mu gikorane hajya.
Nilipoziita mbingu, niliona watu wanafunguliwa, waliokuwa wamelemaa wakafunguliwa.
Igihe nahamagara ijuru, nabonye abantu babohoka, abari babaye ibimuga barabohoka.
Niliona viziwi wasiosema wakasema.
Nabonye ibitumva.
Bwana Yesu asifiwe.
Mana yacu ishimwe.
Unafikiri niwaambia toweni?
Urazi wibaza ngo narababwira umutange?
Yaani nauli ya kunileta hapa watu walitoa bila kuambiwa.
Kandi itike yo kuzana ngaha abantu batanze ntarinze
Unamwona mtu anasimama anasema mimi natoa nauli,
Ukabona umuntu ahagarara ati je ndaguhaye itike, uwundi ati nanjye ndatanze iki.
mwingine mimi natoa hiki. Hawajaambiwa toweni mbarikiwe, lakini matendo ya miujiza, maana Mungu ameonekana, yakasababisha watoe kitu fulani.
Ntibabwirwa ngo atange, ariko ibikorwa by'ibitangaza, kuko Imana yagaragaye, bica bituma batanga neza.
Yesu atusema sema haya maneno.
Kandi n'ubu mwanya niko ndavuga amajambo,
Kuna wanawake wengine na waume zao ndani hapa kaliki,
hari abandi bagore n'abagabo mu nzu badacana uwaka,
na tangu jana nilipokanyaga madhabahu hii,
kandi kuva ejo mpagare kuri altari,
na kitu kilichoniumiza sana, wengine mpaka ni watumishi, lakini majumbani kwenu hapakaliki.
ikintu cyambabaje rwose, abandi ni n'abakozi, ariko mu byumba byabo ntiyicarika.
Mnaenda mbingu gani?
Uriko uraja mw'ijuru ry'iki?
Patana na mke wako kwanza, patana na mke wako kwanza, halafu ndipo uende kanisani, ndipo na mchungaji ukae vizuri.
Manza wumvikane n'umugore wawe, wumvikane n'umugore wawe, hama uce ugenda ku rusengero. Hama nico gituma niwe manza wumvikane n'umugabo wawe, ni ho n'ubuvugishwa bwawe buzokwemerwa.
Patana na mume wako kwanza, ndipo unabii wako ukae vizuri, la sivyo unaishusha hadhi ya Mungu,
Ariko bitabaye uko, uriko uragabanya agaciro k'Imana, uriko uragabanya agaciro
unaishusha hadhi ya Mungu.
Amen.
k'Imana.
Tufanye tafuteni kukaa vizuri na mke wako nyumbani.
Kubahana no kwicara neza n'abagabo banyu, nimurondere kwicarana neza n'abagore banyu.
Na niseme jioni ya leo, maana nasikia Roho Mtakatifu akiniambia hilo.
Kandi mvuge kuri uyu mugoroba, kandi ndiko ndumva Mpwemu w'Imana mbarira uko
Wewe uliyekuwa hauko vizuri na mke wako, ukitoka hapa nenda ukatengeneze.
wewe wari ubayeho nabi n'umugore wawe, uvuye ngaha genda utunganye,
Utasimama, nitatoa nafasi, nitakuombea hapa, lakini ukifika nyumbani tengeneza, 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 tengeneza.
uzohagarara ndatanga umwanya, ndaza kugusengera ngaha, ariko ugishika muhira genda tunganya, tunganya, tunganya.
Yesu yuaja na mawingu.
Yesu arazananye n'ibicu.
Piga simu.
Mu minsi iheze nariko naronka telefone z'ibishingantahe abantu
Mzee wetu tunakupa ushuhuda, na yule kiziwi amefunguka tayari.
ati mutama turaguhaye igishingantahe na cya kimuga kitahora cyumva ubu kirumva mu izina rya Yesu.
Halafu niwaambie hivi, makanisa yetu kwa kizazi hiki, tuache malumbano, tuache mivutano, tuache uongo uongo, tutafute uso wa Mungu.
Ariko ndababwire nti amashengero yacu muri ibi bihe tureke ibintu by'inzangano, tureke gukwegana, tureke ububeshi, turondere ubwiza bw'Imana.
Inawezekana makanisani kwetu na Mungu atakuona wa kawaida,
Ushatse kuguma uko nyene, kandi Imana izoguma ikubona ko usanzwe, uzobura umuntu usanzwe imbere y'Imana, kandi no ku bana b'abantu uzoba umuntu usanzwe.
utakuwa mtu wa kawaida kwa Mungu na kwa wanadamu utakuwa wa kawaida, lakini hatujaitwa tuwe watu wa kawaida, tumeitwa tuwe watu wa kutisha, wanaotisha ulimwengu huu.
Ariko ntitwahamagawe kuba abantu basanzwe, twahamagawe kuba abantu b'ibitangaza.
Watu
Ya juu. E Baba wajua, sina rafiki kama wewe, na sitaikumbuka dunia milele.
Ninashangaa mamlaka kuiambia mvua simama
Ndatanga ishengero murashobora kuyibwira imvura atihagarara mu izina rya Yesu,
hili jua hilo hilo tunaloliona.
kugira ngo iryo zuba nyene turiko turabona,
Kanisa mna mamlaka ya kuiambia jua simama hapo na likasimama.
ishengero murafise ubushobozi bwo kuvuga ati wa zuba hagarara aho nyene uri.
Yoshua si alisema ilifanyika, haikufanyika?
Na Yoshuwa ntiyabivuze, byarabaye ntiyabaye,
Ilifanyika.
Jua lilisimama, halikusimama?
izuba ryarahagaze ntiryahagaze?
Ndio. Yaani hayajaishia kule,
Burya ntibyahereye hajya,
Katika Rumonge, je, uko tayari?
Mama banje, abamama banje bo mu Rumonge, mbe muriteguye?
Baba zangu katika Rumonge, je, uko tayari?
Abapapa banje bo mu Rumonge. Amina.
Haleluya!
Amina.
Kama uko tayari kwa siku hizi za mwisho, Yesu anakuja na uamsho umekuja.
Niba witeguye muri iyi minsi yera, Yesu araje, kandi yaje,
Haleluya! Wanatakiwa tukahubiri injili ya uzima, injili ya uzima, injili ya uzima.
hakenewe abantu tuvuga ubugingo, tuvuga ubugingo.
Haleluya!
Amen.
Hata wakipita tu,
Iyo barenganye gusa, ibitangaza bigakoreka mu izina rya Yesu.
miujiza inafanyika katika jina la Yesu. Wapo watumishi akipita kwenye mtaa, uchawi ndani unaungua,
Bariho abakozi, iyo arenze mu gace, uburozi yo buri bugasha,
na wachawi wakati mwingine wanahama.
bigashika n'abarozi bakiruka.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bano yametuzidi, mawazo mabaya yametuzidi.
Inzangano zaturenze, ibyiyumviro bibi byaturenze.
Matokeo yake watu wanazini ovyo makanisani,
Kubw'iyo mpamvu abantu baca basambana uko bigombeye mu ishengero,
wengine hawaogopi hata hukumu ya Mungu, wengine hawaogopi hata ukimwi,
abandi ntibanatinya n'urubanza rw'Imana, abandi ntibanatinya n'imigera nk'uko umukozi w'Imana yavuze.
kama mtumishi alivyosema. Watu hawaogopi kusengenyana.
Abantu ntibagitinya kuvugana by'urusaku.
Shida sio haki yetu kubaki kama miti.
Ntabwo ari droit yacu kuguma nk'ibiti, ariko jewe nka musenyeri
Nikwambie mimi kama askofu siridhiki na cheo cha uaskofu, bado nina nafasi ya kumtafuta Mungu.
sinezerewe kuba ngeze, ariko ndacyafise umwanya wo kurondera, kandi ku mwanya mfise
Tena kwa cheo nilicho nacho, nina mzigo mkubwa wa kumtafuta Mungu.
mfite umutwaro munini wo kurondera.
Sio mzigo wa kula makuku tu,
Simfise umutwaro wo kurya inkoko gusa,
sio mzigo wa kuamkiwa ndagize bwakeye.
simfise umutwaro wo kuba za sayizi mse, oya,
Hapana, nina mzigo wa kumtafuta Mungu ili ile pete ya uaskofu
mfise umutwaro wo kugira ngo ya grade yo musenyeri isa nuko ndi.
ilingane na nilivyo. Haleluya! Ninapohubiri Injili, nisihubiri sawa na mchungaji.
Iyo ndiko ndavuga ubutumwa, simvuge nk'umupasitori.
Kati yangu na mchungaji wapo utofauti.
Hagati yanjye n'umupasitori hariho itandukaniro,
Hayapatikani kwa cheo, hayapatikani kwa cheo, yanapatikana kwenye magoti.
kandi ibyo ntibiboneka ngo kubera nako, biboneka kubw'amavi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Ikifika mahali penye shida na mchungaji ameshindwa, nikifika majibu yatokee, maana ameingia mkubwa.
Iyo hageze igihe mu bibazo umupasiteri byamunaniye, iyo nshitse haboneka inyishu kuko hari igikomeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa yatapatikanaje kwenye malumbano kama haya?
Mbe byoshobora kuboneka gute muri izi zangano nk'izi?
Yatapatikanaje kwenye misuguano na kusemana vibaya namna hii?
Bizoboneka gute mu kuvugana nabi neza?
Yatapatikanaje kwa watu mliokata tamaa?
Byoboneka gute mu bantu bacitse intege?
Sikiliza nikwambie, kukata tamaa ni baya, kukata tamaa ni dhambi, maana mwisho wa siku unaingia pabaya, matumaini ya mbingu yanaisha.
Umvise ndakubwire, gucika intege ni bibi, gucika intege ni icyaha, kuko mu mpera winjira habi, aho ibyizigiro by'ijuru bigahera.
Mwisho mtu anaenda kulewa pombe, mwingine anaenda kuzini, mwingine anaenda kufanya vitu tofauti, maana chanzo amekata tamaa.
Yesu umuntu agaca agenda kuborerwa, undi akagenda gusambana, undi akagenda gukora ibintu bitandukanye, kubera intango ni ugucika intege.
Ni nani aliyekwambia ukate tamaa?
Ninde yakubwiye gucika intege?
Nimemaliza kuhubiri, nataka niwaambie,
Ndahejeje kuvuga ubutumwa. Rero ngomba mvuge,
usitoroke mapema,
ntihagire usohoka hakiri kare.
subiri, tutawaruhusu mapema tu, lakini subiri.
Rindira nza kubarekura hakiri kare.
Ni safari ya mbingu wanaiona ni ngumu.
Urugendo rwo kuja mw'ijuru umengo ruragoye.
Naomba unayejitambua kwamba ulikata tamaa,
Ndagusaba wewe wizi yuko wacitse intege, nyaruka ngaho imbere, nuze, nuze.
pita huku mbele, njoo, njoo. Umekata tamaa ya kutosha.
Wacitse intege bikomeye.
Tangu siku nilipofika,
Kuva maze gushika hano,
baada ya siku mbili tatu,
maze iminsi 2 cyangwa 3,
mbingu zikaniambia tatizo hilo.
ijuru rirambarira ivyo bintu.
Lakini pia
Ariko kandi ushikira imbere, kuko ndiza, kuko urazi umutima wawe ukuntu umeze imbere y'Imana.
unautambua moyo wako ulivyo mbele za Mungu. Pita huku mbele, njoo
Nuze ngaho imbere, nuze
pate kutengeneza maisha yako.
kugira ngo ushobore gukora ibyaha by'Imana.
Jioni ya leo tumesikia maneno yako, yamegusa mioyo yetu, kwa sababu tumejikatia tamaa.
Katika kuishi kwetu, katika tembea yetu, katika kutenda kazi kwetu, tumetenda kinyume na mapenzi yako. Jioni hii uasherati umekuwepo, udanganyifu umekuwepo, kuabudu sanamu kumekuwepo na mengine. Kwa kuwa umetusamehe makosa yetu yote tuliyotenda. Ubarikiwe na uinuliwe. Futa majina yetu katika kitabu cha hukumu, uyaandike katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kuwa umefanya hivyo, nasi tumeamini hivyo, tunapata njia nzuri na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Wafalme, jemedari mkuu, ni jioni njema ambayo umetoa jioni hii kupitia neno lako kwa mtumishi wako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe na uinuliwe. Na sasa watu wako bila kuangalia alichokifanya mwanadamu.
Neema na kutakaswa kabisa.
Sante Bwana, tuko chini ya miguu yako tukiomba rehema ili kila mmoja asamehewe, ila kila mmoja badili viumbe hawa ni watu wako uliowafia pale msalabani.
Wana maombezi kama wapo karibu, wamsaidie huyu mama, wasipite nyuma yake.
Wewe Mungu ulitenda yaliyo makuu. Asante Bwana kwa kuwa umetenda, nasi tunaamini hivyo, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Napenda niseme neno.
Nifuza kuvuga ijambo.
Yupo mtu mwenye shida upande huu.
Hariho ingo
Haleluya, haleluya. Yesu Kristo. Albert tunamuinua na kumwekea mkono kwa imani kama uishivyo. Mwiba huu si kwamba uliumbwa ndani mwake. Ewe mwiba, na kuamuru kama Mungu ndani ya mfupa huo, ndani ya kiungo hiki, akarabasha katika jina la Yesu umeamriwa kuondoka tangu dakika hii. Mwili wa Albert upokee neema ya uzima wa Yesu Kristo na kiungo hiki kuanzia sasa Yesu amekufungua. Asante kucha ovyo ovyo. Elizabeth, nitazame katika jina la Yesu. Nitazame tu. Nyosha mkono wako wa kuume kwa imani, ama mikono yote tu. Mwambie, ninakushukuru Yesu kwa siku ya leo umeamua kunifungua. Nilikuwa na mateso kwa muda mrefu kwake. Ninakushukuru Bwana wa majeshi katika Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Nataka niombee watu wachache alafu tumalizie
muri uru ruhande biza mu ruhande yarameze kujya kuba umuntu mu makara.
wote kabisa, kama mtu aliyekanyaga mkaa. Mtu alikuwa anasikia kutokea huku kwenda huku.
Umuntu wo yumva bino biza muri uru ruhande.
Kama yupo naomba ainuke.
Nimba ahaguruke.
Kama upo una tatizo hilo, simama njoo.
Uhari wari ufise ico kibazo, haguruka hejuru. Nimba uhari wari ufise ico kibazo, haguruka hejuru.
Maana mimi nilisikia nikiwa nyumbani,
Kuko nje ndavyumvise nkiri muhira,
na hivyo ndivyo nilivyoitwa.
kandi uko niko nahamagawe.
Napokusudia kwenda kwenye huduma, matatizo ya watu wakati mwingine yananikuta niliko.
Iyo ndiko ndaja ibiko ingorane z'abantu kenshi zikunda kunsanga iyo ndi.
Haya, niombe